Wadau wa elimu na maendeleo kutoka katika nchi za Canada na Marekani wamegawa taulo za kike kwa zaidi ya wanafunzi wa kike 1000 wa shule tano za msingi na sekondari kutoka katika familia zisizo na uwezo za jamii ya kifugaji katika halmashauri ya Arusha. Inaelezwa wanafunzi hao walikuwa wanalazimika kukosa masomo wakati wa hedhi na kusababisha ufaulu duni.
Mwalimu mkuu, fanya mpango wa kuwakomesha watoro wote ili waache kurandaranda kule mitaani kuuza karanga. Ni aibu kwa shule yetu.
Tunashukuru kwa msaada huu kwa sababu kabla ya msaada huu tulikuwa tunapitia changamoto ya kukosa shule. Tunashukuru kwa msaada huu.
Kama unavyojua, mtoto wa kike anapokuwa ameingia kwenye siku zake, lakini kama hana namna ya kujikimu vizuri, namna ya kujitunza vizuri, anakuwa anakosa ule wa kujiamini. Lakini sisi kama shule tumeona kupitia wadau wetu, tumeona ni vyema tukawasaidia watoto wetu ili hata wanapokuwa kwenye siku zao za mzunguko wa kawaida wa mwezi, basi aweze kuja shuleni na asikose masomo, kwa sababu anapokaa siku 6 7 nyumbani bila kuja shuleni anakosa masomo.
Kwa hiyo upatikanaji wa sodo itamuongezea mtoto kujiamini, mtoto akike atajiamini, ana uwezo wa kuja shuleni akiwa katika siku zake na hatapata uoga.